Naye mwanahabari mwenzangu Robinson Okenye. Tuanze hapa Robinson Okenye, Cameroon dhidi ya Ghana. Na kabla utoe kauli yako katika mitandao ya kijamii, mpenzi mtazamaji, nimeuliza mtoe mchango wenu. Je, dimba hili la barani hisia zako ni zipi? Je, upinzani upo ama haupo katika michuano hii ya barani? Je, upinzani upo ama haupo? Je, upinzani upo? Maanake michuano ndio hiyo mmekuwa mkiitazama ya dimba la barani. Je, katika mitandao ya kijamii nimekuuliza, je, upinzani upo katika michuano hii ya barani ama upinzani haupo? Sema nasi, alafu bila shaka sisi tutapitia arafa zenu pindi tutakaponafasika papa hapa studioni. Kunradhi kidogo kuna mushkili, lakini hiyo ilikuwa ni kauli ya siku. Robinson Okenye, tuanzie hapa Cameroon dhidi ya Ghana.
Cameroon dhidi ya Ghana. Kwanza kabisa Ghana kufuzu kwenye nusu fainali ni kitu ambacho binafsi sikuwa natarajia, maanake nilikuwa natarajia DR Congo kufuzu nusu fainali, na ukiangalia mechi ya jana dhidi ya Ghana na DR Congo ni timu ambazo zilikuwa zimetoshana nguvu. Ukiangalia hata katika ukiangalia umiliki, timu zote zilikuwa na asilimia 50.
50-50, naam.
Mechi ilikuwa na kasi, ni mechi ambayo ilikuwa ya kufurahisha sana. Na ukiangalia Ghana lazima washukuru Ayew mandugu, maanake mmoja
Dede Ayew, Andre yule ha?
Dede alifunga, Jordan alifunga bao la kwanza baada ya mabeki wa Kongo kufanya masiara pale nyuma, kisha Dede Ayew akapata kufunga kupitia mkwaju wa penalti.
Masihara pale.
Na jinsi ambavyo nimeona Ghana wakicheza katika kombe hili la Afrika mwaka huu, hawajaonyesha ari ya kutaka kutua kombe hili.
Ari ya kutaka kutoa.
Ukilinganisha na Ghana ambayo ilishiriki mwaka wa 2012, mwaka wa 2015, ukilinganisha na mwaka huu hawajakuwa timu ambayo inajituma kutaka kushinda mechi hizo. Ukiangalia jana DR Congo ilikuwa na nafasi mingi sana za kufunga bao, lakini hawakuwa wanafanya hivyo. Lakini tunajua katika kandanda usipotumia zile nafasi ambazo unapata, basi mwenzako atakuadhibu, atapata fursa moja atakuadhibu.
Unaadhibiwa.
Cameroon kwa upande mwingine ni timu pia ambayo tulikuwa tunafikiri itapita Senegal. Senegal ni timu ambayo ilikuwa imepigiwa upato kwamba hii ndio timu itashinda kombe hili mwaka huu. Manake ni timu ambayo ina wale wachezaji ambao wamebobea barani. Ukiangalia kuna Sadio Mane kutoka Liverpool, Golden Generation.
Wazungu wanasema golden generation ama vipi?
Manake wachezaji wengi wanacheza dimba pale bara Europa. Kuna Cheikhou Kouyaté, Moussa Sow, Diame, Biram Diouf.
Sadio Mane pale.
Kwa hivyo wachezaji wao wengi, lakini kwenye mechi dhidi ya Cameroon ni kama mambo hayakuenda walivyokuwa wanatarajia, na nafikiri kwamba Sadio Mane kupata ile fursa ya kupiga ule mkwaju wa penalti ni kana kwamba alikuwa na woga. Manake na baada ya kupoteza ile penalti baadaye tuliona akipata kulia kwenye uwanja, manake hakuamini kwamba timu yake imeondolewa. Na saizi Cameroon dhidi ya Ghana tunatarajia, manake ukiangalia katika dimba hili wachezaji wawili wa Cameroon, kuna Christian Bassogog na Moukandjo. Hao ni wachezaji ambao wameandalia wenzao fursa nyingi sana katika dimba la mwaka huu. Na kwa tunasema wale ambao wana assist nyingi sana katika kombe la mwaka huu ni hao wawili kutoka Cameroon. Kwa hivyo itakuwa ni mechi ya kufurahisha sana.
Burkina Faso kwa haraka haraka, Burkina Faso dhidi ya Misri.
Burkina Faso kuwapiga Tunisia ni jambo ambalo lilikuwa tunatarajia. Na dhidi ya Misri itakuwa ni mechi ngumu. Kumbuka Misri katika mashindano haya hawajakuwa wakipata ushindi wa mabao mengi, 1-0, 2-1, hivyo hivyo.
1-0.
Na labda pengine ni kupeleke katika dimba la Euro la mwaka jana, timu ya Portugal hivyo hivyo tu polepole ikapita katikati ya matimu kidogo kidogo wakapata kutua dimba hilo, na huenda Misri wakafanya vile. Lakini kumbuka hao ni mabingwa mara 7. Kwa hivyo ikifika wakati wa kombe kama hili, kombe la bara Afrika, ni kitu ambacho wana uzoefu na wachezaji wao wengi wanacheza katika vilabu vya Misri, Al Ahly na vilabu vingineo. Kwa hivyo huenda wakawatatiza Burkina Faso kwenye nusu fainali.
Manake kauli hizi, Martin Kinudhi anasema AFCON lost its glory, kama imepoteza ule utamu wake. Kefa Bosire Nengo anasema nikiwa Kaloleni nafurahia sana hasa mchezo wa Burkina Faso.
Ametuma kauli nyingi huyu bwana Kefa Bosire Nengo mwana wa Tanga anasema kabisa, jinsi nilivyotabiri mwanzoni, Misri na Ghana naona wakikutana katika fainali. Ni Silas huyu shabiki at Silas Mutiti anasema sababu ya mechi ya Liverpool na Chelsea, maana aliwapea wenzake kwamba huyu Sadio Mane alipoteza mkwaju wa penalti na alifanya hivyo ndiposa angalau agure elekee Liverpool kuchuana kusaidia timu yake hii ya Liverpool dhidi ya Chelsea weekend. Na Barak Kuchio anasema bila shaka kuna upinzani uliodhihirishwa na sare nyingi, kushinda mechi imekuwa ngumu hata kwa wababe. Mpenzi mtazamaji, napumua kidogo, lakini nikirejea tuna mengine mengi. Kuna dimba hili la FA Cup, manake Man United walilaza Wigan mabao 4-0. Napumua kidogo, lakini usiende mbali.